Mwenzetu huyu hajawahi kubadilika kwa tabia na mwenendo wake. Ni mtu wa watu kwa dhati ya maneno hayo. Maana kuna wengine wanataka kuitwa watu wa watu, lakini hawana hiyo kuwa mtu wa watu. Ila sasa mfanyeje? Ndio msamiati uliokuwepo. Huyu nani wetu ni mtu wa watu, lakini mkitoka hapo mnasema na hata lile jamani lile ni mtu wa watu. Lakini Doto, mnaposema mtu wa watu, mnasema kitu kilichochoa kwake. Hana makuu. Toka amekuwa naibu waziri mkuu amebadilika katika uhusiano wake na watu. Maana wengine wakipata uwaziri tu nanga zinapaa. Lakini Doto amekuwa naibu waziri mkuu ni kama vile alivyokuwa tu mbunge wa kawaida hapa Bukombe. Ni mtu asiye na ubaguzi wa rangi wala wa dini au wa kabila au wa kata mtu anayotoka.
Angalia usije ukakosa mwenyewe.
Ni mtu msikivu, mnyenyekevu kwa wakubwa na wadogo, mwenye macho na asiye na macho, mwenye nacho na asiye nacho, kwa Doto sawa. Mpate nini tena ndugu zangu? Mheshimiwa Doto ni mtu ambaye muda wote anatabasamu. Huwezi kujua ni wakati gani au ni lini amechukia. Huo ndio uungwana, kwamba ana kifua cha kubeba mazingira yote. Hata katika mazingira ya matatizo bado habadiliki, ataendelea kusmile kama vile hakuna, lakini anajua namna gani ya kushughulikia changamoto zinazomkabili. Ni mpole, lakini ni mtu makini sana. Usimuone kwa upole wake ukazani kwamba, lakini makini na ni mchapakazi hodari. Kazi zote alizopewa kufanya, kwa lugha ya Kiingereza, he was under outstanding. Amethibitisha ubora wake, amezifanya vizuri kuliko vile ilivyotarajiwa. Na kubwa kuliko yote, ni mpenda maendeleo na ni mtu mwenye uthubutu. Ninyi wana Bukombe ni mashahidi, na sisi wengine kitaifa ni mashahidi wa ukweli huu. Hongera Mheshimiwa Doto, tafadhali usibadilike. Kama kuna la kubadilika, ongeza kuchapa kazi, ongeza kuheshimu watu. Basi kazi hizi zilizotajwa kufanyika zinanifanya niamini kwamba tunao wajibu mkubwa wa kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wetu hawa, rais, mbunge na madiwani. Wanastahili pongezi kwa kazi kubwa walioifanya ya kuhakikisha kuwa miradi mbalimbali ya maendeleo inatekelezwa katika jimbo hili na wilaya yetu ya Bukombe inayoundwa na kata 17.